Dunia inazo kanuni na taratibu zake za kuyaendea mambo, na ukijikuta uko tofauti na kanuni na taratibu hizo, basi mambo yako yatakuwa yanaenda vibaya kila itwapo leo. Sometimes matatizo yanakuja, lakini hayakupi njia za kuweza kutatua matatizo hayo, na inawezekana katika siku zako za hapa duniani ukawa ulishawahi kuhisi kwamba unaishi siku ambayo ulishawahi kuiishi siku za nyuma. Basi unapo hali kama hiyo, ujue ni ulimwengu umeamua kukupa another chance ya kucorrect hizo mistake ambazo ulikuwa ukizifanya. Hii haijakukuta peke yako, iliweza kumkuta pia Craig David. Ilikuwa ni Julai ya 24 mwaka 2000 ndio kibao hicho kiliweza kuandikwa kwa mara ya kwanza na kutamba duniani kote na hata kushika nafasi ya 10 katika chati za Billboard Hot 100 za kule nchini USA. Naitwa MARKCENT_JM. Nitumie fursa hii hapa kukukaribisha katika show fulani hivi la kimillennium liitwalo On the Beat kupitia hapa Be Smart Digital. Bila kupoteza time, tuzame ndani ya storyline ya wimbo huu hapa. Kama umepata fursa ya kucheck video hii hapo, utaona ngoma inaanza kwa mzazi Craig David anaingia katika barber shop fulani hivi, na inaonekana ni barber shop ambayo mshikaji alikuwa amezoea kuingia mara kwa mara. Lakini siku hii anaingia anakaribishwa na mshtuko wa kinyozi wa ile saluni, kwani anamuuliza kwamba amepotelea wapi kwa wiki nzima iliyopita.
Hey, listen, what happened to you last week, man? Five, let me tell you, I've had the strangest week ever. Yeah. You can see. I can see.
Craig David anamwambia bwana, nilikuwa na wiki fulani hivi ya ajabu ajabu sana ambayo ni ngumu hata kuielezea. Naomba nikupe story. Craig David anaanza kumwambia bwana, ilikuwa ni Jumatatu saa 5 asubuhi, anaamka anasikiliza habari, kisha anajiseti, anaamua kuondoka kwenda kumtembelea rafiki yake ambaye alikuwa aishi mbali sana na sehemu ambapo Craig David alikuwa akistay.
On my way to see my friends who live a couple blocks away from me.
Lakini siku hiyo ilikuwa ni ya kipekee sana. Kuanzia njiani wakati anaenda anakutana na watu mbalimbali, beggars hawa ombaomba akiwa anapiga gita, wauza magazeti, anakutana pia na bibi mwenye balloon, na ghafla anatokea bimdada mbele yake akiwa amevaa high heels, lakini ghafla kiatu chake kama kinavunjika hivi na yule dada anaanguka. Craig David anawahi kumdaka na kumnusuru asianguke. Craig David anaendelea na safari ya kuelekea kwa rafiki yake, akiwa anapita katika subway fulani hivi, anakutana na mwanadada fulani hivi mrimbwende sana. Sifa zake naomba Joe Makini anisaidie kuzielezea tafadhali.
Nilivyokia Joh Makini nikianzia reception, vuto hata kama hujapaka lotion, vocal figure waweza mshawishi adui aondoe kidole kwa trigger, kihisi na stahili hata tuzo za Grammy mami, kiundani ulivyo nidatisha, sisemi sihemi, ni sema live usema love you too.
Of course hizo ndo sifa zake ambazo Craig David aliziona kwa mdada huyo hapa. Lakini huyo mdada akamuuliza Craig David kwamba sasa hivi ni saa ngapi? Kwa bahati mbaya siku hiyo Craig David alikuwa hajavaa saa yake ya mkononi. Basi yule dada akamwangalia tu afu akaenda zake. Craig David akasema, aya, mbona kama nimekosa nafasi ya kuongea na huyu mchumba? No sweat. Siku ikapita, Craig David akarudi zake magetoni, akalala, na asubuhi palipopambazuka hapo ndo mamiandazi yakaanza kutokea. Craig David anashangaa kuona mbona kama story inajirudia ya siku ya Jumatatu, kwa sababu anaona hata mtangazaji wa news anasema leo ni siku ya Jumatatu, wakati yeye katika akili zake anajua kabisa leo ilitakiwa iwe ni siku ya Jumanne. Mshangao unaendelea hata pale alipotoka kuelekea kwa rafiki yake, anakutana na matukio yale yale ambayo yalitokea siku ya Jumatatu iliyopita. Anaona isiwe tabu, anaamua kuuliza mtu pale kwamba bana, leo ni siku gani?
Time, one time.
Monday, mate.
Washikaji wanamjibu bana, leo ni Jumatatu. Craig David anapigwa na butwa. Anaendelea na safari yake. Anapopita tena katika ile subway, anakutana tena na yule mdada mwenye sifa ambazo tumeelezewa na Joe Makini. Na kama ilivyokuwa, yule dada tena anamuuliza Craig David, sasa hivi ni saa ngapi? Unfortunately, na siku hii pia Craig David alikuwa amesahau pia kuvaa saa yake ya mkononi. Yule dada akamwangalia akatabasamu kisha akaenda zake. Craig David alijaribu kumuita lakini akashindwa. Na hiyo siku pia ikapita, ikawa imeisha.
Siku iliyofuata ambapo kwenye akili za Craig David ilikuwa inatakiwa ni siku ya Jumatano, anashangaa tena baada ya kuamka majira ya saa 5 za asubuhi, anaona mbona story tena inakuwa ni ile ile, kwa sababu mtangazaji anasema leo ni Jumatatu, anapita mtaani anaona matukio ni yale yale. Lakini safari hii alikumbuka kuvaa saa yake ya mkononi na akajaribu kusolve matatizo yote ambayo yalikuwa yakitokea wakati anaenda. Na alipofika katika subway akakutana tena na yule mdada. Yule mdada kama kawaida akamuuliza, sasa hivi ni saa ngapi? Craig David akasema, leo saa nayo, lakini kabla sijakujibu swali lako kuna gharama ya kuweza kujua sasa hivi ni saa ngapi. Craig David akamwambia, ili nikwambie sasa hivi ni saa ngapi, gharama yake ni wewe unitajie jina lako, unipatie namba yako ya simu na kesho tukutane date usiku wa saa 3.
She asked me for the time. I said the cost of her name, 6-digit number, and a date with me tomorrow at 9.
Kumbuka story hii Craig David anaipiga akiwa ndani ya saloon, na yule kinyozi akaanza kumuuliza maswali Craig David.
Did she decline? No. Didn't she mind? I don't think so.
Ehe, vipi? Baada ya kumwambia hivyo binti alikataa? Craig David akasema hapana. Vipi, alionyesha hali ya kukasirika? Craig David akasema afikirie hivyo. Ehe, yule kinyozi anazidi kuonyesha hamasa ya kutaka kujua basi ni kitu gani kiliendelea. Craig David anamwambia kilichotokea ni kwamba bimdada aliuliza akasema, tukikutana kwenye appointment tutafanya nini? Na Craig David akamjibu, tukikutana kwenye appointment kitu cha kwanza tutaanza kwa kugonga chupa mbili za wine. So ulipofika usiku wa Jumanne, siku hiyo ya appointment, Craig David anaamka akiwa amejikoki ipasavyo, anaingia katika ndinga lake, anawasha, anagundua oh, kumbe ndinga halina mafuta.
I was in the car, looked at the gauge, yeah, and it was empty. What do you mean it was empty? It was empty, man. Well, you ran out of petrol.
Huku upande wa pili bimdada anamsubiri, lakini kwa kuwa ndinga ya mshikaji ina mafuta, basi mshikaji siku hiyo pia akawa amefeli kinoma noma. Na mchakato ukaanza upya. Alivyorudi nyumbani tena kulala, anaamka siku ya pili yake, anashangaa mchakato umeanza upya. Kwani mtangazaji anasema tena leo ni Jumatatu. Mshikaji akakumbuka, oh, huu ni mchezo nachezewa. Kwa hiyo siku hiyo Craig David akahakikisha kila kitu amekifanya kuwa sawa. Akapiga saa yake, akakutana na dada pale Subway, akafanya mchongo ukawa fresh, kwa sababu kitu pekee kilichokuwa kimekwamisha ilikuwa ni ndinga kukosa mafuta. Basi safari hii alihakikisha ndinga ameijaza mafuta. Kwa hiyo mchongo ukaendelea kwenda katika date. Jumanne hiyo usiku, sasa mida ya saa 3 usiku kama appointment walivyokuwa wameipanga, akakutana na yule binti. Lakini wakati wanapiga story hapa na pale, kwa bahati mbaya Craig David akajikuta anamwagia wine yule binti. Craig David akasema hapana, sitaki kumess up tena. Ikabidi astopishe nyakati. Baada ya kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa, akaresume nyakati na zikaendelea. E bana baada ya hapo, huo ndo ukawa mwanzo wa mapenzi na stori nzima ya mapenzi kati ya Craig David na huyu mdada. Hii ni story ambayo imekava siku ya Jumatatu ambayo imejirudia rudia, na leo ni siku ya Jumanne. Sasa kitu gani kilifata? Craig David kwenye chorus yake anatuambia hivi:
We make love by Wednesday, and on Thursday and Friday and Saturday we chilled on Sunday. I met this girl.
asante sana kwamba waliweza ku make love kuanzia Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na wakapumzika siku ya Jumapili pekee. Alo. Craig David anakiri kwamba toka akutane na huyu mdada maisha yake yote yalibadilika kuanzia hapo.
Since I met this special lady, ooh yeah, I can't get her off my mind. She's one of a kind.
Na akaamua sasa kutunga wimbo huu hapa wa 7 Days kuweza kuelezea scenario nzima iliyomkuta katika wiki iliyopita. Story hii Craig David aliipiga akiwa na washikaji wake saluni, na mwisho wa siku washikaji wakawa wamefurahi kinoma noma, kwa sababu sasa Craig David inaonekana kabisa kashapata life partner katika maisha yake, na story nzima ya mauzauza ilikuwa kama hivyo. Unaweza ka connect dot na jinsi ambavyo nilifungua kipindi kwa kukuambia kwamba katika maisha yetu inawezekana matatizo yakawa yanajirudia rudia mpaka pale utakapopata njia sahihi za kuweza kutatua changamoto hiyo. Naitwa MARKCENT_JM. Unasikiliza On The Beat kutoka hapa Be Smart Digital. Save time, tuokoe muda, tukutane tena siku nyingine, lakini kwa leo na kuacha hivi.
Yeah.
La Familia, yeah, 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 La Familia, mauha na chi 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 chi, sina mwingine wala sina kwingine, mimi naweza kwenda nikapata furaha, sina mwingine wewe kwangu mashine, nipe kiti kabisa kwangu chini nitaka chini kama chini chi chini chi chi bang bang, niko na maua twende bounce bounce bang bang.
Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Wacha waseme mate wateme, wanapoteza muda. Vigenge waune, majungu wajenge, watapigwa na butwa. Wacha waseme mate wateme, wanapoteza muda. Vigenge waune, majungu wajenge, watapigwa na butwa. Niwe na nani mwingine kwangu natosha, naomba niamini.
Nipate nini kwingine, sitoshoboka, naomba niamini, niamini, niamini.
Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Nishike nikushike nikumbatie, waseme wachoke ni mimi na wewe, nishike nikushike nikumbatie, waseme wachoke ni mimi na wewe, niwe na nani mwingine kwangu inatosha, naomba niamini.
Nipate nini kwingine, sitoshoboka, naomba niamini, niamini, niamini.
Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Niamini mimi ndiye ninayekufaa. Hata ukiwa safari na kwaza baby boy, naomba niamini. Hata ukiwa safari na kwaza baby boy, ya, uko na mimi.
Hata nikiwa safari na kwaza sweet girl,